Baada ya account ama pages za aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump kuweza kufungiwa ama kublokiwa kwa mwaka 2021 kwa tuhuma za kwamba Trump alikuwa akichochea ghasia ambazo zilitokea katika ikulu ya Capitol. Sasa kampuni inayohusika na hizi account ama mitandao hii ya kijamii Meta, ambayo inashikilia Facebook pamoja na Instagram, ililazimika kuzifunga akaunti hizi za Donald Trump na kutoweza kutumika tena kwa sababu pia zilikuwa na verification ama zilikuwa verified, so alikuwa hataki tena kufungua akaunti nyingine kwa sababu hata angefanya hivyo basi wangeweza kuifungia vile vile. So sasa hivi rasmi inasemekana kwamba kampuni ya Meta imeweza kukaa na kusema kwamba itaweza kuzifungua ama kuzirejesha akaunti hizi ama peji hizi za mitandao ya kijamii ikiwemo Facebook pamoja na Instagram ambazo ziliweza kufungiwa mwaka 2021 kwa kile chanzo ambacho kinasema kilikuwa ni kuchochea ghasia ambayo ilifanyika ikulu Capitol. Trump alikuwa akijisifu kwamba yeye ni mtu ambaye anahusika kuchochea ghasia ambazo zilikuwa zikiendelea pale nchini Marekani na katika nchi nyingine. So Instagram ama kampuni ya Meta iliamua kufunga hizi account ili Trump asiendelee kuspread ama kusambaza uchochezi wa kimitandao ambao una washawishi wananchi kuweza kufanya vurugu na vitu kama hivyo hapo. Ikaamua kufunga hizi akaunti zake na alikuwa hana njia yoyote ya kuweza kucommunicate kimitandao kwenye hizi platform ambazo zinafahamika zaidi duniani na ni kubwa, zinafikia watu wengi sana nchi tofauti tofauti. Hapa nazungumzia Facebook pamoja na Instagram. So sasa hivi labda tutegemee kumuona Trump katika siku za karibuni, siku za usoni katika mitandao hii hapa, kwa sababu Meta imesema ipo mbioni kuweza kuziachia akaunti hizi hapa. Mimi naitwa Lisike, subscribe, like, comment, kwa sababu hii ndio sehemu pekee ambayo nakuletea maudaku, mahabari na matukio ambayo yanatokea katika ndani ya nchi yako pamoja na nje ya nchi yako ya Tanzania. Thank you for your time.